Baada ya kupewa kijiti tena sawasawa na Musa, kazi ya kwanza ni tohara. Kazi ya kwanza ni nini? Tohara. Kama Mungu akamwambia Yoshua, chukua jiwe la gumegume, jiwe ambalo likati, kamata magovi hawa wanaume wote, kamata, chinja hayo magovi yao. Sio Biblia inasema? Biblia inasema Yoshua akashika. Akakata, akasema kila aliyekatwa, kila aliyekatwa akakaa malangoni akishikilia, akisikilizia nini? Kumbe kumfuata Yesu ni gharama, na kunipata mimi ni gharama. Kuna wakati inabidi ushikilie kidogo, kuna wakati kazana ushikilie, ukiona kupasua shikilia, hata siku 7 zipite, maumivu yaondoke. Ngoja nikwambie, ukitahiriwa utembei, na ukitembea unatembea hivi, unatembea hivi, unatembea hivi.
Amina.
Sababu ikikusana hii tatizo, ikikusana hii tatizo, ukitahiriwa uhitaji mchungaji mwenzako, tembea peke yako namna hii, umetahiriwa wewe.
Amen.
Unataka kuwa mchungaji umetahiriwa. Kazi ya kwanza Yoshua ni kuondoa magovi, na alipomaliza kuondoa magovi, Mungu akamwambia Yoshua, leo nimeiviringisha mbali aibu ya Israeli. Hata wewe ndio maana uelewi, govi bado lipo, govi, govi, sema govi, govi. Unajua govi ni nini? Umalaya ulionao govi, haijaviringishwa bado govi. Kupika hujui govi, kuvaa hujui govi. Unasumbua wachungaji, naomba niombee niolewe. Govi imekatika, govi imekatika, govi bado. Mimi tunatukana, mimi situkani, ni Biblia imesema magovi, imeandika kabisa. Kasoma Yoshua 5:5-3. Haleluya, haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitu. Mungu hawezi kuachilia baraka za utele ikiwa bado hujatahiriwa. Unaona magari, kiburi bado. Unamdharau mchungaji kama usimama usimame, kupewa wewe vyeti. Yaani kama tu hata baiskeli ukiambiwa simama huwezi simama. Ukipewa vyeti utasimama kwa mchungaji wako sio? Mungu hawezi, Mungu hawezi. Ndio maana kuna mambo mengine tunajichelewesha wenyewe kwa sababu ya magovi, tabia. Siku nitakuja nifundisha habari ya tabia kama kizuizi cha mtu kuinuka. Unajua watu walikuwa wanaomba sana, ni kama machozi debe, wanalia makamasi debe tatu, machozi vishughuli. Maisha yako pale pale.